Nawapongeza sana wafanyakazi wenzangu. Tulikuwa na mashindano bonanza ya sekta ya uchukuzi. Kwa hiyo katika kucheza pale unaona kuna makombe mawili. Lile dogo lile mwaka jana tulikuwa washindi wa pili. Lakini lile kubwa mwaka huu ndio tulikuwa washindi wa kwanza. Kwa hiyo tumecheza na TICS tukawatoa, lakini tumecheza timu nyingine hapo. Lakini baadaye finali vivyo tukawa tumefanikiwa kushinda. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, sio tu kwa sababu ya ushindi. Unasema mchezo ni afya. Na afya sio tu afya ya mwili, lakini afya ya akili vile vile. Kwa hiyo tunahitaji wafanyakazi ambao wana stamina ya kufikiri na kufanya kazi, kutenda. Sasa hiyo kuna kufikiri ni akili, lakini kutenda inahitaji akili na nguvu za kimwili. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho tunakipromote sana na kama nilivyokuwa nasema TRC, wafanyakazi nafikiri wengi tunatakiwa tuingie kwenye hizi club. Tunapokuwa na bonanza iliyopita tuliandaa sisi, this time wameandaa TCTAA nafikiri inayofuatia tutaifanyia Dodoma, unaweza kaandaa wenzetu vile vile. Tushiriki kwa wingi, lakini vile vile na sisi tunataka tuwe na tu expand zaidi. Tuwe na interdepartmental competition. Kwa mfano watu wa rolling stock wa mabehewa na watu wa njia au watu HR, kitu kama hicho. Sasa TRC sio wageni sana kwenye mambo ya mchezo. Kwa watu nafikiri wanaweza kukumbuka kama tulikuwa na Reli Morogoro wakina Mbuyu Yondani. Ilikuwa ni timu moja kali sana. Ikikuwa Simba kikanyaga pale au Yanga kikanyaga pale achomoki. Kwa hiyo tunaanza kwa mfano kama sasa hivi timu tuliyoleta tuliconsolidate timu ya TRC Reli. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine wanatokea Morogoro workshop, wengine hapa, tukaweka timu moja. Ndio maana imeweza kuchukua kombe. Lakini najua tuna vijana wazuri sana. Ni swala la kupromote tu. Kwa hiyo sisi tutajipanga. Turudi kule kule, tulikuwa na timu ya mchezo ambayo ilikuwa ni kali sana. Inawezekana isiitwe Reli Morogoro, lakini itakuwa na jina hilo hilo kama la Reli. Na tunaanza hiyo safari ya kuhakikisha kwamba tuna timu nzuri ndani ya shirika. Lakini sio tu kwa football. Kuna netball, kuna mchezo mbalimbali. Kwa mfano kulikuwa na binti mmoja hapa anasema yeye anacheza football. Kwa hiyo lazima vivyo tu promote michezo ya football kwa wasichana ndani ya shirika. Lengo ni kujenga mahusiano, kwa sababu michezo inafanya mtu vile vile umuone on the other side. Ofisini tumevaa suti nini inakuwa, lakini tunapokuwa kwenye mchezo tumevaa bukta, tumevaa t-shirt, hata mazungumzo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo hii inaleta wafanyakazi kuwa karibu zaidi.